Of Kenya, ndugu yangu mkubwa Mheshimiwa Rigathi Gachagua.
He, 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 he. Hapa ni Suneka, mumejitokeza namna hiyo, mimi natolea nyinyi kofia. Hata wacha nipande hapa juu tuelewane. Haya, Suneka oye! Suneka oye! Biamure, Biamurende, hamjambo, muriega, muriega rĩngĩ. Hi kuzo, hi cousin, cousin hi. Makazini wapendane wasipendane, makazini watembeleane wasitembeleane, makazini watafute serikali pamoja wasitafute. I am happy to be home hapa Kisii kwa my cousins. I have missed you, my cousins. I have missed you, my cousins. And I love you. Mimi nimefika hapa kama familia kuja kutembelea our cousins kwa sababu sisi ni watu moja. Jamii ya Abagusii na watu ya Mlima Kenya, we are one thing. Kwa mambo ya biashara tuko mbele kama mfuko ya shati, si ndio? Kwa mambo ya matatu tuko mbele, kwa mambo ya manyumba, mambo ya ukulima, hata jela, sisi na nyinyi ndio wengi. Harambee! Unajua watu ya tafutaji lazima wapate matatizo pale na pale, si mnanielewa? Mnanielewa? Mnielewi? Harambee! Mimi nimekuja hapa nyumbani kutembea kwa mwaliko ya ndugu yangu Fred Matiang'i. Jana tumekuwa na sherehe maalum na ya maana sana katika jamii ya Abagusii. Jamii ya Abagusii ni jamii ya heshima, lakini haijapata maendeleo na mambo yengine kwa sababu hamukuwa na kiongozi, si ndio? Mlikuwa mkienda kutafuta serikali mnapitia kwa third party, hamuendi kwa meza direct. Sasa wakikula wanakula miguu, wanakula mbavu, mnapewa matumbo, si ndio? Mumechoka na matumbo, mumechoka na matumbo. Sasa tu vile jana wazee ya jamii ya Omugusii, Matundura mzee wetu na wengine kina Profesa Sam Ongeri, wazee wa hekima, wa maana, wa heshima katika jamii, wamepiga darubini, wameangalia, wamepima, wamekubaliana kwa kauli moja ya kwamba lazima jamii ya Abagusii ikuwe na kiongozi na msemaji. Na jana ikaamriwa mchana, kila mtu akiona ya kwamba kiongozi wa jamii ya Omugusii na msemaji pekee ni Dr. Fred Okengo. Wangapi wamekubaliana na hiyo? Wangapi wamekubaliana? Basi sasa mimi kama mmepitisha hiyo, wacha nifanye kazi yangu. Mnajua chama yangu inaitwa nini? Inaitwa nini? Kazi yake DCP, DCP. Suneka, tusikize ground ama namna gani? Tusikize. Haya, hapa ni Suneka, hapa ni Suneka. Riggy G amefika kusikiza ground hapa Suneka. Munasemaje? Ati Suneka munasemaje? Hapa ni one term. Wacha tuone. Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji, wewe mtu ya Singapore. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende?
Basi sisi tumefurahi sana, mtupatie huyu ndugu yetu Fred Matiang'i. Amekuwa Amerikani, tumeona mambo imekuwa ngumu, tukasema mambo ikiwa ngumu familia inaketi pamoja. Tukaenda mpaka Amerika, tukamwambia we kiongozi, kumeharibika kule. Wakikuyu wanasema kumedhoka, si ndio? Kumefanya nini? Kasongo ametumaliza, amepiga Gen Z risasi, amesema tupigwe risasi ya mguu, ameiba mali ya Kenya, ameharibu uchumi, ameharibu masomo, ameharibu matibabu, amebagua jamii ya Wamgusii. Tukamwambia kijana, toka Amerika huko kwa wazungu, kuja nyumbani utusaidie kufukuza Kasongo aende nyumbani. Harambee! Si amefanya mzuri? Ama angekaa huko asaidie wazungu tukiumia? Asaidie wazungu ama nyumbani? Hapa nyumbani. Sasa mimi wiki miezi alipokuja akanialika hapa Kisii.